Napenda sana tumshukuru na tumuombe dua rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi azidi kutuongoza. Vile vile napenda pia niwashukuru sana wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni kwa mashirikiano yao wanaotupatia siku hadi siku kuona wilaya yetu ya Micheweni inasonga mbele kwenye maendeleo. Bila kuwasahau wafanyakazi wenzangu wote wa wilaya Micheweni, hususan wafanyakazi wa kitengo hichi cha ustawi wa jamii. Kwa kweli wamekuwa wakiniunga mkono kwa asilimia kubwa kuhakikisha vijana wetu, watoto wetu wanakuwa katika maadili bora. Lakini kwa upande wa siku hii ya mtoto wa Afrika duniani, kwa kweli kwanza niwaambie tu ndugu mtangazaji, kiupande wangu kwanza niseme tu tunawapongeza wale wote watoto waliokuwa na ujasiri mkubwa kuhakikisha wanadai haki zao za kimsingi kabisa. Kama ulivyoeleza pale mwanzo, tumeona maelfu ya watoto walifariki dunia katika kupambana na haki yao. Lakini nikija nikizungumzia kwa upande wa wilaya yangu ya Micheweni ambao Mheshimiwa Rais ameniamini na akanitaka nisimamie wilaya hii, niwaambie tu changamoto hii bado ipo. Kuna changamoto kubwa mno ya mtoto ambaye anatakiwa apate haki yake, lakini bado ile haki kwa hatua moja ama hatua nyingine bado haijapatikana, kwa sababu tunatambua kwamba ndani ya wilaya yetu ya Micheweni kuna ajira nyingi za watoto. Watoto wetu wanapewa kazi ngumu, watoto wetu wanakoseshwa haki yao ya msingi ya kujipatia elimu, ikiwa ni elimu ya mashuleni ama elimu ya madrasa, imekuwa kwanza ni kikwazo. Lakini mimi niseme tu kwa kushirikiana na jamii, imani yangu tutaweza kupiga hatua kubwa na watoto wetu wataweza kujikomboa.
Nikushukuru sana DC, umeweza kuzungumza mengi, lakini pia umefungua mjadala huu na hasa kwa upana zaidi ukigusia jamii na namna ambavyo changamoto mmekuwa mkikumbana nayo. Tukirudi kwa mtu mwenye hifadhi ya mtoto hasa wilaya Micheweni. Wilaya Micheweni imekuwa pengine mara nyingi wanasema kwamba inasifiwa kwa utoro, lakini inasifiwa kwa kufanya vizuri darasani. Na vipi, kwa namna gani hii haki za watoto hizi mmekuwa mkizilinda hasa kutokana na ajira za utoto zimekuwa zikisemwa sana hasa katika wilaya Micheweni?
Asante sana ndugu mtangazaji, na nafikiri nashukuru kufika hapa, ingawaje si mara yangu ya mwanzo, tunakuja hapa mara kwa mara na tuko bega kwa bega na bosi wetu mkuu wa wilaya katika kuona kwamba tunalipeleka mbele gurudumu la majukumu yetu ya kazi katika wilaya yetu ya Micheweni. Nafikiri kama ilivyotanguliwa kusemwa kwamba leo ni siku adhimu, ni siku ambayo tunasherehekea siku ya mtoto wa Afrika, kwa maana kwamba kila inapofika tarehe 16 mwezi wa 6 ni siku ambayo special kwa ajili ya kusherehekea watoto wetu wa Afrika. Nafikiri historical background tayari imeshatolewa na mkuu wa wilaya. Tumefahamu kwamba ni jinsi gani watoto wetu wa Kiafrika walivyokuwa wanapata manyanyaso, ni jinsi gani walivyokuwa wanateseka katika mazingira yale ya maeneo ya nchi ya Afrika Kusini. Tunafahamu kwamba watoto walikuwa wanadai haki yao, haki ya elimu. Mwisho wa siku wakawa wanaandamana, ikaweza kufikia hatua ya kuweza kupigwa na kuumizwa. Kwa hiyo viongozi wetu wa Afrika walitumia fursa hii kuona kwamba hii siku tunakuwa tunaienzi kila tarehe inapofika, kwa maana kwamba kipindi kile Jumuiya ya Afrika ya Nchi Huru za Afrika ilikuwa inaitwa OAU, kwa maana ya kwamba viongozi wale ambao wa awali ambao wengine tayari wameshatangulia mbele haki, wengine ni tayari wameshastaafu katika sehemu zao za majukumu ya kiuraisi. Kwa mfano Rais Kwame Nkrumah, kulikuwa kuna rais anaitwa, yupo rais mmoja wa Afrika Kusini Thabo Mbeki, kina Nelson Mandela, kuna rais wa Tanzania ambaye alikuwa ni Nyerere. Hao wote ni majemedari ambao walikaa katika jumuiya hii ya Umoja wa Afrika ili kuona kwamba kila inapofika tarehe kama hii ya leo basi tunakuwa tunaenzi watoto wetu. Na vile vile kuna mambo mbalimbali yaliweza kuzungumziwa na kuweza kutengenezewa miundombinu ya kuona kwamba mtoto wa Afrika anakuwa anapata mahitaji mbalimbali Ili kuweza kumsaidia kwa masuala ya kijamii pamoja na ya kimaendeleo. Kwa mfano, kuna haki mbalimbali za mtoto Afrika, kwa maana kwamba kuna issue fulani ambayo imetengenezwa tu inaitwa African Charter, kwa maana kwamba hii ilianzishwa mwaka 1990 especially kwa ajili ya kuona kwamba haki za mtoto Afrika zinakuwa zinapatikana. Kwa hiyo mambo mbalimbali yamezungumzwa katika convention hii, kwa maana kwamba kuna masuala ya elimu, maanake mtoto wa Kiafrika au mtoto yote ana haki ya kupata elimu, lakini kuna haki ya ulinzi vile vile, mtoto ana haki ya kuweza kulindwa. Lakini vile vile kuna convention nyingine ya kimataifa ambayo inaitwa CRC. Hii inatekelezwa na mataifa yote ya duniani, kwa maana kwamba Tanzania vile vile ni miongoni mwa nchi ambazo zinatekeleza utaratibu huo. Kwa hiyo kila nchi ambayo ipo ulimwenguni, ama kuna nchi ambazo bado hazijapata nafasi ya kuingia katika Umoja wa Mataifa, lakini zile ambazo zimebahatika ikiwemo Tanzania wanatakiwa watekeleze maazimio haya, kwa maana kwamba kuna haki mbalimbali vile vile zimeweza kuundwa, zikiwemo ambazo hizo ambazo zimezungumza, kwa sababu zipo za Afrika na zipo zile za dunia kwa ujumla. Lakini nikirudi katika swali lako ni kwamba ni kweli tunafahamu kwamba katika wilaya yetu ya Micheweni tuna changamoto ya matukio hayo ya ajira za watoto, na ni swala ambalo bado linaendelea kutuumiza vichwa licha ya juhudi mbalimbali ambazo uongozi wa wilaya ya Micheweni kwa kushirikiana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tumeendelea kuzichukua, kwa maana ya kwamba tayari tumeshakutana na wazee, tumeshakwenda katika shehia mbalimbali kwenda kuelimisha, kutoa elimu, lakini still bado haya mambo yanaendelea. Sasa mimi niseme tu ni kwamba kupitia siku yetu hii adhimu, basi ningependa kwa vile wazazi sasa hivi wananisikiliza majumbani, tuone kwamba tunatumia fursa hii kuendelea kuwalinda watoto wetu, kuhakikisha kwamba wanapata haki yao ya elimu.
Unafikiria afisa, ili sababu ya kuendelea kuwepo ni nini hasa?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri kwa upeo wangu mimi na wa experience ambayo niko nayo katika wilaya ya Micheweni, nimegundua kwamba bado wazee hawajawa tayari kutoa mashirikiano. Kwa maana kwamba haya mambo kama kila mzee atakuwa yuko tayari kutoa mashirikiano kuona kwamba hawa watoto, unajua hapa kuna dhana mbili. Kuna baadhi ya wazazi wanakuwa hawatofahamu. Kuna baadhi ya wazee wanafikiri kwamba sisi tukisema kwamba ajira za watoto serikali tumezipiga marufuku, hatuziruhusu, wao huwa wanafahamu kwamba hata mtoto kumtuma nyumbani kibiriti au kumtuma mtoto nyumbani akufulie au kufagie pia tunakuwa tumepiga marufuku, kitu ambacho sio kweli. Maanake ni kwamba ajira za watoto ni zile ajira ambazo mtoto anakuwa anatumikishwa kipindi ambacho anatakiwa aende zake skuli pamoja na madrasa. Kwa hiyo nafikiri wazazi wakiwa tayari kuweza kutoa mashirikiano kwa serikali, basi nafikiri hili jambo litakuwa ni jepesi sana.
Serikali inataka kutoa elimu, tayari mnatoa elimu, lakini serikali inatunga sheria au kanuni. Nyinyi kama nyinyi, hakuna kanuni ambazo zitamfanya mzee kuweza kumpeleka mtoto kupata haki yake ya msingi ya elimu?
Asante sana. Nafikiri hilo swala ambalo umelizungumza wewe limekuwa ni changamoto, kwa maana ya kwamba tunazo sheria mbalimbali ambazo tunazitekeleza katika majukumu yetu ya kila siku, lakini ukiangalia kanuni ambayo ya kumbana mzazi moja kwa moja kwamba aweze kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuhusiana na masuala ya haki ya elimu ya mtoto, hiyo sheria ipo na kanuni zipo, lakini sasa unakuta kwamba timu nyingine huwa tunatumia busara. Sio vizuri kwamba tena tuone kwamba kile kituo chetu cha Micheweni kimejaa wazazi ambao labda watoto wao wamekataa, labda wanatumikisha, labda wamekataa ni watoro, kusema la kweli itakuwa haipendezi kwamba mkuu wa wilaya kila siku achukue wazazi ende akaweke ndani kwa sababu ya watoto kukataa kusoma. Maana ile lock up ionekane kwamba tayari imeshajaa kwa wazee, kama inakuwa haipendezi. Kwa kikubwa tunachokifanya kwamba ni kuendelea kuelimisha watu, kuwaelimisha wazee, halikadhalika kufanya mikutano mbalimbali katika shehia ili kuona kwamba hili wimbi ama hii changamoto inaweza kupungua.
Ukisema hivyo unaonyesha kwamba tayari serikali ya wilaya ina muhali fulani wa kuona kwamba mtoto wa wilaya Micheweni kupata haki yake ya msingi ya kupata elimu, kwa sababu ukisema kwamba hamupendezi kuona kwamba wanachukuliwa hatua, lakini kwa sababu serikali inataka kutoa elimu, mnatoa elimu, hata umesema hata mashehiani, lakini bado kuna watu wanaona kwamba si jambo la muhimu kumpatia mtoto wa elimu, mtoto kupata elimu. Nini hasa dira ya wilaya ya Micheweni?
Aya, asante sana ndugu mtangazaji. Lengo letu sisi kama wilaya ama dira yetu sisi kama wilaya ni kuhakikisha kwamba kila mtoto anaweza kupata haki ya elimu. Lakini inapotokezea kwamba tunakuta kwamba kuna changamoto kwamba baadhi ya wazazi hawajawa tayari, nafikiri hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa alielekezwa na Mola wetu kwamba unapotaka kuweka sawa jambo katika jamii unatakiwa ufikishe elimu, kwa maana kwamba unakwenda kuwalingania waja ama Binadamu, basi ni vizuri sana ukatumia busara ya kuweza kufikisha elimu. Sasa inapokuwa tayari umeshatoa elimu kadri ya uwezo wako, maanake tayari ushafikisha ule ujumbe, inapokuwa tayari imeshashindikana, basi of course ni kufuata utaratibu wa sheria. Kwa hiyo sheria ipo, imewekwa specially kwa ajili ya kuwashughulikia watu wa aina kama hiyo. Lakini first priority kwanza ni kutoa elimu, kuwaelimisha watu, kutumia busara ni jambo la msingi sana.
Moja kati ya speech ambayo aliweza kuzungumza Modric Ramadhani Solanga ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, alizungumza hasa kwa wilaya ambazo zimekuwa zikiendelea, ikiwemo Micheweni, Wete pamoja tuseme kwa ujumla Pemba imekuwa na utumikishwaji mkubwa ambao upo. Tunaweza tukamsikiliza hapa alafu baadaye tutakuja kuendelea kuzungumza. Hii ni moja kati ya speech ambayo aliweza kuizungumza akitoa ripoti.
Aidha, wizara yangu kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu pia tumeweza kuwarejesha watoto 400 katika ajira ambao walikuwa katika hatari ya kuingia katika ajira hizo. Kumbuka 2256 wametolewa na kurejeshwa shuleni. Kati ya watoto hao wanawake 840 wanaume 1416 katika maeneo ya Wete, Micheweni, Chake, Mkoani. Pia wanaonyesha kuwa watoto wa kiume ni wanawake wakubwa wa taifa hili na kufikisha shule zao.
Tukirudi sasa tukirudi kwa Bizume. Lakini wakati huu huu msikilizaji, kama upo nje unaweza ukatutazama kupitia Micheweni TV. Tupo live na tunaendelea kuwa live na kipindi chetu.
Tuna ubaguzi kwa sababu tunajua watoto wote ni watoto na wote tumo katika kuwaekeza katika elimu kwa malengo ya kupata maendeleo, kwa sababu ukiwa na baba bora plus mama bora ni malezi imara. Sasa hatufanyi ubaguzi. Changamoto inatokezea kutokana na maeneo yetu, mimi niseme kwa ajili ya wilaya yetu ya Micheweni, hasa katika maeneo yetu ya ukanda wa bahari. Kazi nyingi ambazo tunajishughulisha nazo kama watu wa Micheweni ni kilimo na ufugaji. Sasa pamoja na uvuvi. Sasa katika wimbi hilo kuonekana kama resho imekuja kwa watoto wa kiume ni kutokana na hali za kiuchumi za wazazi wetu na kazi ambazo tunazifanya. Watoto walio wengi wanaume wanakwenda kwenye uvuvi. Watoto walio wengi wanaume wanakwenda kwenye uchunga, na watoto walio wengi wa kiume wanakwenda kwenye maeneo ya biashara, kwa mfano ubanjaji wa kokoto, kukata matofali. Na ndio maana hii resho ya watoto wa kiume ikaja juu zaidi. Lakini sisi tunapambana kwa watoto wote kwa ajili ya kuwaekeza katika elimu.
Na wakati hatujarudi kwako na manager, tusimamie hapa hapa. Umesema kwamba watoto hawa wa kiume wanaenda kukata mawe, wanaenda mwani, lakini pia na sehemu nyingine. Pengine sasa mtoto wa kike akienda kule mnazungumza, lakini wa kiume hamzungumzi. Wananchi wanasema hivyo. Kwa nini?
Niseme kama tunazungumza na watoto wote, lakini zaidi tunaowapata zaidi, kwa sababu tuliwahi kufanya utafiti katika maeneo matatu makuu ya ajira: kwenye eneo la mwani, kwenye eneo la ubanjaji wa kokoto na kwenye eneo la ukataji wa matofali. Sasa hayo maeneo wengi wao tuliowakutia hasa kwenye mwani ni watoto wa kike. Lakini kwenye uvuvi sasa utakuta muda ambao tumekwenda watoto wako baharini. Sasa tulikuwa hatuwapati zaidi watoto wa kiume kuzungumza nao, ila tulikuwa tukikaa na wazazi, hususan wazazi wanaume, kuwaelimisha jinsi watoto wanavyowafanyia, wanavyowapa majukumu ambayo hayastahiki. Kwa sababu kama mtoto hana jukumu la kwenda kutafuta samaki kuleta nyumbani kwa ajili ya kitoweo, hasa kwa muda ule wa kwenda shule au muda wa kwenda madrasa. Anaweza kwenda kwa siku ya weekend ya Jumamosi kama ni kazi za amali, kwa sababu sisi hatukatazi mtoto kumfundisha kazi za amali ambazo mzazi anazifanya. Ni moja katika kumwelekeza njia za maisha, njia halali, yani kazi za halali ambazo anaweza kujipatia kipato. Lakini si siku ya kwenda skuli wala si muda wa kwenda chuoni.
Afisa, kabla hatujenda kwa DC ambaye yeye atatupa kwa mujibu wa kanuni za wilaya yake amekaje, lakini umesema kwamba munaendelea kuwapa elimu wazazi kuhakikisha kwamba basi wale wazazi wamewapeleka watoto shule, lakini kuna wazazi wanasema kwamba mimi mtoto amenishinda. Mzazi akishakwambia kama hivyo, kama afisa, nini hasa kifanyike ili kuhakikisha kwamba kila wilaya Micheweni isizungumzwe kila mara watoro inaongoza mara hichi mara hichi? Nini hasa?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi niseme kama nisikatae wala nisikubali kama kuna mtu ambaye anashindwa na mtoto. Kwanza tuangalie huyu mtoto ni nani, ana umri gani. Pengine mtu anakwambia mtoto kanishinda, mtoto wa miaka 7, mtoto wa miaka 10, 12, 14, unasema baba kakushinda huyo. Sasa unapoona kitu kinakushinda, tafuta usaidizi, tafuta ushauri, tafuta maelekezo, tafuta maelezo. Lakini unasema anakushinda, unamwambia tu uende skuli we, hawe nenda huko pwani. Lakini kumbe unafurahia ile kwenda pwani. Hauna hatua yoyote ambayo unaichukua, pengine kufikiria kama huyu mtoto hichi ninachomfanyia ni kitu kibaya, nampa mwanya, nampa uwazi wa uhuru zaidi aendelee. Sasa niseme tusichukue fursa ya kusema kama watoto wametushinda, watakwenda kutushtaki, watakwenda kutushtaki kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa yule ambaye aona mtoto kidogo kawa mtundu wako, watoto watundu, tusaidiane. Saa nyingine hata tafuta dua kumsomea, tafuta makombe, ni jumla ya ushauri eh? Usikae tu ukasema kama mtoto kukushinda. Hakuna mtoto anayeshinda jamani, kwa wazazi tunawapa uhuru zaidi watoto. Na niseme hasa baadhi ya wazazi hawataki kuwajibika kwa watoto wao.
Asante sana. Basi tunarudi kwa Mheshimiwa DC. DC, tunaanza kwa suala ambalo umesikia watu kwamba wanasema wazazi watoto wanawashinda, lakini ukisikia hicho unakuja watu wanasema kwamba idadi inaongezeka Micheweni kwa watoro. Sasa kila tukiangalia tunaona kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Huna kanuni zozote wilayani kwako ambazo zitambana mzazi kuhakikisha kwamba basi amesimama na mtoto kupata haki yake ya msingi?
Asante sana, lakini kwanza nikwambie tu kwamba wazazi ndio taasisi ya kipekee kwanza inayoweza kumlea mtoto katika maadili bora. Ikiwa mzee akilegeza, basi ndio pale ambapo mzee anaweza akasema kwamba mtoto huyu alinishinda, kwa sababu yeye mzee ndo alioanza kumtoa mtoto tumboni, akaanza kumlea katika makuzi ambao yeye mwenyewe anayatambua. Kwa hiyo wazee wenzangu, naomba kwanza mtambue kwamba nyinyi ndio taasisi ya kipekee ambayo unaweza kumlea mtoto wako. Lakini chengine tumeona kwamba ndani ya wilaya binafsi kuna wazee ambao wananipigia simu mara kwa mara. Mzee yule anataka mtoto wake aende shule, lakini kutokana na hayo ambayo afisa wangu Bizume amesema kwamba kuna baadhi ya wazee wanasema watoto wanawashinda, ni kweli. Na wale wazee wananipigia simu mimi moja kwa moja. Ninachokifanya kama mkuu wa wilaya ni kumwita mzee pamoja na mtoto wake, tukaja tukampatia elimu kama wilaya. Lakini niwaambie tu wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, kwa upande wa suala la utoro wa watoto ni lazima tushirikiane kwa pamoja. Tumeona hapa Mheshimiwa Soraga hotuba yake aliyoitoa, lakini na juzi tu kupitia mradi wa kuwarejesha wanafunzi watoro mashuleni wilaya Micheweni tumeanza kupiga hatua. Kwa mara ya kwanza tumeanza kurejesha watoto 2999 kati ya watoto 7609. Naomba sana wananchi wenzangu, tuendeleeni kushikamana kuhakikisha kufikia yale malengo ya ajenda yetu ya 2030. Ipo haja ya kila mwananchi kuhakikisha kwamba hakuna mtoto yoyote anayeachwa nyuma kwenye suala la elimu na masuala mengine mbalimbali. Kwa hiyo watoto wetu, naomba sana jamii yangu ya Micheweni tuendelee kushikamana kuhakikisha kwamba watoto hawa Tunawalea katika malezi bora. Tunaona kwamba kuna mambo mengi ambayo yanasababisha watoto wetu kukosa haki zao, ikiwemo hii utelekezaji wa watoto, ambao hii ndani ya wilaya yangu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na mimi binafsi kama wanavyoniona, kwa sababu niseme tu najivunia sana, ndani ya muda mfupi ndani ya wilaya yangu ya Micheweni ni maeneo machache tu ambayo hadi sasa sijayafikia. Kwa hiyo kuna jamii nyingi tayari nimezielewa vizuri tu. Kuna watu kutokana na shughuli zao mbalimbali tu wanaamua kuwatelekeza watoto wetu. Unamkuta mwanamama ana watoto 8. Mama yule mwenye watoto 8 hana mtu wa kumshughulikia, mume anakwenda agoni miezi 3, miezi 4, anamuacha mama yule akiwa peke yake na watoto wale 8, anatafuta nini cha kuwalisha watoto wake. Kwa hiyo pale inapelekea sasa mtoto yule kujiajiri, mtoto yule kuajiriwa na kukosa haki yake ya msingi ya kupata elimu.
Kabla hujaenda kwa Bi Fatihia mwenzangu hapa huko anaika sawa kwa Bi Fatihia DC, tunataka kwamba watu wananchi wengi wanakuwa mara nyingi swala wanalalamikia kwamba serikali nyinyi wazee wanapowashughulikia watoto kwa ili kwenda kupata haki hiyo ya msingi, wakiwaadhibu nyinyi hala badala yake mnawageukia, mnawapa adhabu wao wazee. Hebu lifafanue kidogo ili wananchi wajue utaratibu ukoje.
Nikwambie tu mwandishi, jamii kisha kukubali hakuna lolote ambalo linaweza kutokezea. Kwa mfano nikikupa katika shehia yangu ya Shumba mjini, wanajamii baada ya kuona vijana watoto wanaendelea kuteketea, basi wakakaa na kuandaa sheria ndogo ndogo katika jamii yao, na wakanishirikisha mimi mkuu wa wilaya, nikenda nikakaa nao kikao, jamii ya vijiji vyote ambavyo vimo ndani ya Shumba ya mjini, wakaeleza zile changamoto zao, na hadi leo tumeona kwamba yale matukio maovu ambayo yalikuwa yanajitokeza ndani ya Shumba mjini basi yanaendelea kupungua taratibu taratibu. Kwa hiyo jamii kwanza ikubali, kwa sababu hata sisi serikali tuwe na sheria gani, kama jamii itakuwa haipo tayari, basi kwa vyovyote tutalegalega tu. Lakini jamii itakaposhirikiana na serikali, basi mambo mengi tu tutaweza kuyaondoa. Na ninaweza nikakupa na mifano mingine. Kuna mfano mwingine wa Tumbe vile vile, wanajamii ya Tumbe nawapongeza sana na wao, baada ya kuona watoto na wao wanakwenda katika mwelekeo ambao sio, basi wakakaa vikao na kujadili masharti yao, sheria zao, basi hatimaye sasa hivi tunakwenda vizuri.
Dakika ni ya 32 tangu ilipotimu saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki. Muda unakimbia kweli kweli, na tunatafuta jitihada za kuungana na Fatihia Musa Saidi ambaye yeye ni mratibu wa TAMWA ofisi za Pemba. Tuungane naye tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na siku kama ya leo. Lakini msikilizaji, una nafasi nzuri ya kuweza kututumia ujumbe mfupi kupitia namba 0779974974. Hizo ndizo namba za kuweza kututumia ujumbe mfupi. Nadhani tutapokea na simu ambazo tayari wasikilizaji ambazo watakazotupigia kwa muda ukifika tutafungua simu uweze kutupigia na uweze kutoa mchango wako, maswali yako. Tunaye mkuu wa wilaya Micheweni, lakini pia tunaye afisa hifadhi ya watoto, lakini pia tunaye hapa Bizume, yeye ni afisa jinsia na watoto. Kwa hiyo yani tumesheheni kwa siku nzima ya leo. Kwa hiyo msikilizaji, endelea kututafuta, lakini pia kwa kuweza kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0779974974 ili nasi tutakuja kusoma ujumbe huo. Naona simu bado haijakaa sawa. Simu haijakaa sawa.
Basi
Tunaendelea.
tunarudi pale pale kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye yeye hapa ndio wilaya inamwangalia. Kwa sababu Ametoa mfano kama kule Shumba ya mjini, baada ya wao kuweka sheria ndogo ndogo, zinaitwa sheria ndogo ndogo za ni
Za ndani ya jamii, shehia na nini.
jamii,
Lakini tumeshuhudia ameweza kuzungumza na umaskini na watu wakatolea mfano kwamba mimi ni maskini, na pengine sasa lakini pia kuna hii umaskini, lakini pia kuna utelekezwaji wa watoto. Hamna sheria zozote za kumbana yule ambaye tayari amesababisha watoto hao kupatikana, pengine yuko Dago, yuko wapi, aweze kurudi kuwahudumia watoto. Wakati tukiendelea hivyo, kwenye laini tunaye mratibu wa TAMWA ofisi ya Pemba, Bi Fatihia Musa Saidi, tunaungana naye na katika kipindi chetu. Habari za jioni na karibu sana katika kipindi chetu kwa siku nzima ya leo, tukiwa tunazungumzia siku ya mtoto wa Afrika, na pengine nyinyi kama asasi za kiraia pengine siku ya leo mnaizungumzia vipi hasa kwa mtoto, pengine tukirudi kwa mazingira ya Kizanzibari? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nashukuru labda kwa kupata fursa hii kuongea leo kuzungumza na jamii kuhusiana na maadhimisho ya siku hii ya mtoto wa Kiafrika, ambapo chimbuko lake ni maandamano yaliyopelekea mauaji ya watoto wengi katika mtoto wa Kiswahili Afrika Kusini, na iliyokuwa Jumuiya ya Afrika hapo zamani OAU ikapitisha azimio la kufanya siku hii kuwa ni siku ya kukumbukwa yale madhila yaliyowapata wale watoto ambao walikuwa wakidai zile haki zao za elimu, hasa kwa yule mfumo uliokuwepo ambao wao walikuwa wanabaguliwa katika kupata elimu. Kwa hiyo tunaadhimisha siku hii, lakini pia tunatathmini mikakati na mipango mbalimbali ya kinchi ambayo inafanywa kuona kwamba tunalinda haki na ustawi wa watoto wetu. Kwa hiyo kwa kusherehekea siku hii kwa mwaka huu tunasema kwamba ujumbe wetu wa kitaifa, tuimarishe ulinzi wa mtoto, tutokomeze ukatili dhidi yake, lakini pia tujiandae kuhesabiwa.
Na pengine sasa tukiwa tunazungumzia hivyo, mapambano haya mmeanza toka zamani kuhakikisha kwamba pengine mtoto mnamlinda, lakini pia mtoto anapata haki yake ya elimu. Mnadhani kwa juhudi hizi mnadhani mafanikio yapo?
Mafanikio yapo kwa sababu katika ulinzi wa mtoto, kama tulivyosema kwenye kauli mbiu yetu, ni jukumu letu sote. Kwa hiyo serikali kama serikali wana mipango mingi ambayo wao wameona kwamba kuna jitihada ambazo wanafanya katika kulinda mtoto, ikiwemo kuona kwamba watoto wanakuwa katika ustawi mzuri na kupata haki zao za kielimu. Tumeona kwamba miundombinu ya shule imeboreshwa, lakini miundombinu katika kupata huduma za afya, hasa huduma za mama na mtoto imeboreshwa, lakini vile vile kuna sheria mbalimbali ambazo zimetungwa kwa ajili ya kulinda ustawi wa mtoto na haki za watoto, na hizi pia zinasimamiwa na jamii, wanaendelea kuelimishwa kuhusiana na masuala mazima ya ulinzi wa haki za watoto.
Pengine nyinyi kama TAMWA mmeonekana mkiwa mnapigania haki za watoto, lakini pia hasa kwa jinsia ya kike, hawa watoto wa kiume pengine elimu hii mmekuwa mkiwapatia, pengine labda mtu amefanya hivi kabla ya kupatiwa adhabu, pengine mmekuwa mkimpatia elimu hii ili na yeye aweze kuepuka adhabu kama hii.
Katika suala zima la ulinzi wa mtoto hatubagui, kwa sababu watoto wote ni wetu, wa kike na wa kiume, na katika kuwapatia elimu kama jamii hatubagui pia, kwa sababu tumeelimisha watu wote katika makundi yote, wakiwemo watoto, wakiwemo vijana, wakiwemo wazazi, wakiwemo na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo katika kuelimisha kuhusiana na madhara haya mbalimbali ya ukatili wa kijinsia na watoto, tunakuwa pia hatubagui, na kama unavyojua kwamba elimu yetu tunatoa zaidi kwa kutumia vyombo vya habari, magazeti, redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inawafikia makundi yote.
Bi Fatihia Kasa, mnaiangaliaje wilaya ya Micheweni ambapo hivi karibuni inaonekana kwamba watoto wengi wanatumikishwa katika wilaya ya Micheweni?
Kwa kweli wilaya ya Micheweni ni wilaya ambayo ina tatizo kubwa la ajira ya watoto, lakini pia Kuna tatizo kubwa la utoro wa watoto, lakini sisi kama wadau tunashirikiana kwa karibu kabisa na ofisi ya mkuu wa wilaya, na tushukuru kwamba tumepata mkuu wa wilaya ambao ni jemedari, ni mwanadada mahiri, yuko mstari wa mbele katika kuona kwamba anapambana na aina zote za udhalilishaji na ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto na kuona kwamba haki za watoto zinalindwa. Kwa hiyo tunashirikiana naye, tunafanya naye kazi kwa pamoja katika kuelimisha jamii athari za masuala haya ya kuwatumikisha watoto, lakini pia katika masuala ya kutoa elimu kwa jamii, kuona kwamba jamii wanalinda na wanatetea haki za watoto na watoto wanapata haki zao za kielimu, lakini pia wanapata haki zao nyingine kama zilivyoainishwa katika miongozo ya kikanda, miongozo ya kimataifa, lakini pia katika katiba zetu na katika sheria mbalimbali ambazo zimetungwa kwa ajili ya kulinda na kusimamia ustawi wa watoto wetu. Kwa hiyo tuko naye, tunafanya naye kwa kazi kwa karibu ili kuona kwamba matatizo hayo katika jamii yanapungua au yanamaliza kabisa.
Tukushukuru sana kwa ushirikiano wako. Naam, tunarejea hapa studio, lakini pia tukukumbushe msikilizaji, tupo live kupitia Micheweni Online TV. Kupitia hapa kama upo nyumbani bwana, unaweza uka comment nasi ujumbe huo tutakuja kushare kupitia kipindi chetu. Nadhani dakika ni 40, tumebakiza dakika 20 ambazo tutazungumza kwa upana zaidi. Mkuu wa DC umeweza kumsikia Fatihi ameweza kuzungumza, lakini pia Sale umeweza kumsikiliza pamoja na Zume na manager hapa. Fatihi amezungumza namna ambavyo wamekuwa wakipambana na hasa kutoa elimu ya kuwarudisha watoto shuleni, lakini pia kukataa matendo haya ya udhalilishaji zaidi. Na pengine sasa wakati tunajiandaa kurudi kwa DC kwa lile swali lake kwamba hasa sheria zipi ambazo wanazitumia kuweza kumkaba jamaa ambaye anaitelekeza watoto, pengine sasa turudi kwa afisa hifadhi ya mtoto. Tunasherehekea siku ya mtoto wa Afrika. Pengine zaidi unadhani Micheweni tufanye nini kuhakikisha tunakwenda vizuri zaidi, kuhakikisha mtoto anaachana na zile ajira za utoto, lakini pia mzazi mwenyewe anaacha kumwajiri mtoto au kumtuma mtoto wakati wa muda wa kwenda skuli?
Aya, asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiri nichukue fursa hii kuzungumza na wana Micheweni kwamba ili tuweze kufanikiwa kuhakikisha kwamba tunatokomeza ama kwa maana kwamba tunapunguza au kuondosha moja kwa moja tatizo hili la ajira za watoto, kwanza ni utayari. Nafikiri Mheshimiwa DC tayari ameshasema ili jamii iweze kufanikiwa sehemu yote ile, basi ni lazima walikubali lile tatizo. Maanake huwezi kufanikiwa kama hujalikubali tatizo. Kwa hiyo njia moja wapo ya kuweza kuliondosha tatizo kwanza ni kulikubali. Ukishakuwa tayari kulikubali, maanake unatakiwa uende sambamba sasa na yale matakwa na utaratibu wa serikali ambao umewekwa. Kwa maana ya kwamba sisi kama serikali huwa tunasisitiza kuona kwamba kila mzazi, na ndio maana tumeona kwamba serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Mwinyi amejaribu kuondosha baadhi ya malipo katika ngazi ya skuli za msingi, nafikiri na sekondari kama sikosei. Sasa hii imekuwa kama ni njia ama ni mbinu ya kuona kwamba watoto, kila mtoto anasoma, haijalishi ni mzazi wa kinyonge ama ni mzazi ambaye mwenye kipato. Sasa ili kuweza kufikia hatua ya kuona kwamba kila mtoto anapata haki ya elimu, kwa maana kwamba ni lazima tuone kwamba mzazi anashirikiana na serikali, kwa maana kwamba mzazi kama mzazi anatekeleza wajibu wake. Lakini anapokuwa imefikia hatua kwamba kashindwa, basi ofisi zetu zipo, ofisi ya mkuu ya wilaya mwenyewe yupo, ofisi ya ustawi wa jamii ipo, tunawakaribisha waje pale walete malalamiko yao kwamba, na wapo watu ambao wanakuja pale wazazi kwamba mimi mtoto wangu tayari nimeshachukua hatua. Maanake kuna njia ambayo mzazi anakuja pale na itakuwa haipendezi kwamba mimi mtoto wangu hataki kusoma, lakini ukimuuliza akachukua hatua gani, hana ambayo akaichukua. Kwa maana kwamba mzazi kama mzazi anatakiwa achukue hatua kwanza, atekeleze wajibu wake. Inapofikia kwamba imeshindikana, basi tunamkaribisha, na sisi tuna taratibu mbalimbali za kukaa, kuzungumza na mzazi, kuzungumza na mtoto, kumpa maelekezo. Na wapo ambao wamekuja pale tumewafanyia counseling, tumewapatia ushauri na saha, lakini vile vile wengine ambao wanakuwa labda, unajua kuna baadhi ya wazazi wengine kidogo wanakuwa ni wagumu kuelewa. Kwa
Kabla hatujaenda kwenye simu, kwa sababu naona wasikilizaji nao wanapiga simu sana hapa, kwa hiyo muna kifungu chochote ambacho mnaweza kuisaidia jamii? Mfano mtoto hana, amesema mimi mtoto amenishinda, sina sare, au sina nauli ya kufika pale shule, kipo kifungu?
Aya, asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiri sisi kama sisi watu wa ustawi hatuna kifungu cha moja kwa moja, na ni kutoa wasiwasi tu kwamba kuna mazingira kama hayo yanapotokezea huwa tunashirikiana na mheshimiwa mkuu wa wilaya muda mwingine, au sisi vile vile hali ikiruhusu. Unajua timu nyingine huwa tuna baadhi ya wanajamii wanafahamu kwamba mtoto akifanya kazi serikalini pesa anayo, kitu ambacho sio sahihi. Lakini siku zote kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba kutoa ni moyo sio utajiri. Kwa hiyo lipo ndani ya uwezo wetu huwa tunajipiga piga mifukoni tunasaidia. Lakini vile vile mheshimiwa mkuu wa wilaya naye haipo nyuma katika kuwasaidia watoto kama hawa. Tayari ameshatokezea mazingira kama hayo na tayari mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshachukua hatua kama hiyo. Lakini vile vile kuna wadau mbalimbali huwa tunajaribu kuwaunganisha na watoto kama hawa ili kuona kwamba wanaweza kuwasaidia. Nafikiri mnafahamu kwamba tuna mashirika ya UNICEF, shirika la SOS, Save the Children, hawako nyuma katika kusaidia katika changamoto kama hizi.
Kupitia namba 0779974974 ndiyo namba ya kuweza kutupigia simu, lakini pia kutuandikia ujumbe mfupi wa maandishi. Simu tayari ipo hewani, kwa hiyo unaweza kutupigia kwa mchango, kwa maswali, ushauri. Tupo na wataalamu hapa, lakini pia tunaye mkuu wa wilaya, tunao maafisa wataweza kuyajibu maswali hayo kama yaliyokuwa yakikutatanisha pengine kwa nini. Kwa hiyo simu ipo wazi, tupigie simu kupitia namba 0779974974 nasi tutakuja kusoma ujumbe huo, lakini pia kupokea simu ambayo umetupigia, lakini pia ambao ujumbe umeweza kutuma kupitia namba hiyo. Na turudi sasa kwa Bizume, pengine sasa kama wilaya wewe ni afisa jinsia na watoto, hasa mwaka huu tukiwa tunaadhimisha siku ya leo, tunaanzaje sasa ili kuhakikisha mwaka tena tunaporudi watoto pengine labda kidogo idadi imeongezeka, hasa wanaorudi skuli, lakini pia na matendo haya ya udhalilishaji yamepungua.
Idadi imepungua.
Asante ndugu mtangazaji.
Lakini Bizume, nikukatishe, tupokee simu moja hapa kwanza katika laini.
Asante. Asante.
Wa alaikum salam, nani na upo wapi? Nani? Naam, karibu sana. Swali lako ni lipi pengine? Na nikushukuru sana, japokuwa alikuwa ameongeza sauti yake ya redio. Tukushukuru, nadhani watakujibu hapa. Na meseji tunaziona, baadaye tutazigeukia. Naam, Bizume, karibu sana. Swali hilo tutalijibu mara baada ya hilo ambalo ulilokuwa ukiendelea lile.
Haya, asante ndugu mtangazaji. Mie niseme kwa kupitia maadhimisho wa mwaka huu tumejipanga vipi kiwilaya ili kuhakikisha kama watoto wanaendelea kupata haki zao, lakini na hata ile takwimu ya utoro pamoja na udhalilishaji wa aina zote umepungua. Kama wilaya tumejipanga kuendelea, manake tuseme tunaendelea, tutaendelea kuhamasisha jamii na kuielimisha juu ya masuala mazima ya umuhimu wa elimu na athari ya kukosa elimu. Kwa sababu tuelewe jamani, kama elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ndiyo kila kitu. Unapokosa elimu ndo ule umaskini unapokuja wa aina zote. Sasa hicho tumejipanga kupitia shehia moja moja tukufanya mikutano ya hadhara ili kuiasa jamii hususan wazee, kuhakikisha kama tunawatoa watoto katika kuwatwisha majukumu ambayo hayawahusu na kuwaelekeza katika masuala ambayo yanawahusu na ambayo ni haki zao. Kama Waislamu Micheweni, niseme kama ni miongoni mwa jamii ya Waislamu 100%. Kama hivyo ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kiongozi wetu, ndiye tunamfuata. Na yeye baada ya kupewa utume tu aliamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuelekezwa suala zima la kusoma. Sasa kama sisi yule ndiye kiongozi wetu, tunafuataje? Tunamfuataje? Na kiongozi unatakiwa umfuate mienendo yake, umfuate nani nyanja zake na kila kitu chake. Hivyo basi ni wajibu wetu wazazi kuanza kubadilika ili kuhakikisha watoto wote, kila ambaye anafika umri wa kusoma kuanzia miaka 4 kama sera ya elimu inavyosema, aanze skuli ya maandalizi, aanze, na anapofika miaka 6 aanze darasa la kwanza. Hivyo basi sambamba na madrasa. Lakini chengine ni kupitia hii redio yetu ya jamii, kwa sababu sote ambao watakuja kwenye mikutano. Juhudi hii ambayo tunaichukua tukiwa pamoja na mkuu wetu wa wilaya ni kupambana kuhakikisha kama hawa watoto kama sehemu ya jamii wanapata haki yao ya kielimu, ili kuhakikisha mtoto huyo mbeleni hapo aweze kutambua hichi ambacho ninafanyiwa si kizuri, si jema, si haki, wala si ubinadamu. Lakini mtoto unapomkosesha haki ya elimu, iwe ya elimu ya madrasa au iwe elimu ya skuli, unamfanya huyu mtoto kumtia kwenye kiza cha umaskini, kiza ambacho kwa chochote ambacho atafanyiwa yataona ni kawaida. Ni haelewi. Tubadilike wazazi kuhakikisha kama watoto wetu tunawekeza kwenye elimu, na hasa sasa hivi ulimwengu tulionao, tuko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Dunia imekaa kama kiganja sasa hivi. Tutoke zile zama za kizamani, tutoke ili kuhakikisha tunaenda na mabadiliko ya dunia.
Pengine Ali Masudi boss, na nadhani atapitia jumbe ambazo tayari msikilizaji umeweza kututumia, lakini pia wakati tunaendelea unaweza ukatupigia simu kupitia namba 0779974, lakini pia endelea kudondosha ujumbe huo ambayo wakati huu Ali Masudi Kombo anaenda kusoma ujumbe huo ili tuweze naona muda nao tumesaliwa na dakika 9 hapa.
Basi moja kwa moja mimi nisome ujumbe huu mfupi. Anasema, ndugu mtangazaji, mtoto kushinda ni ukosefu wa malezi ya pamoja mama na baba. Nisome kama mpenda Simba. Hakuandika anapatikana wapi. Anasema asalamu alaikum, kiukweli kipindi ni kizuri mno. Hapa ni waombe tu mkuu wa wilaya kuendelea vipindi kama hivi viweze kutuelimisha, kwani siku moja tu hatutaweza kujua wajibu wetu kama sisi wazazi. Tunakuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya uendelee kutoa elimu, kwani fungu lako lipo tu kwa Mungu. Anasema by Mr. Fulaja, akipatikana kule Mikunguni, ofisi za Kijichame ndiko anakopatikana. Anasema hawa watoto kama hawataki kusoma tu wafanyeje? Maana wengine ni vizondo kabisa. Tunafanyaje mheshimiwa? Tunaomba ushauri. Okay, anasema tuko pamoja kaka, na wasalimu na namshukuru mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini tunamuomba aendelee kila wiki kufanya vipindi vya kutuelimisha kujua haki zetu za msingi ili kuhakikisha kwamba basi tumefaidika na tumeondosha utoro katika wilaya yetu ya Micheweni. Anasema anaitwa Bai Mama Nufail, hakuandika anakopatikana. Anasema kwamba ndugu watangazaji na viongozi wetu hapo, tunamuuliza mkuu wa wilaya kwa nini maafisa wake basi hawaendelei kufanya huu wajibu wao wa kutoa elimu kila mara ili kuhakikisha kwamba sisi wengine wajua Micheweni, kawaida yetu ni ukaidi mpaka baadaye ndo tukifahamu ndo tunafuata. Hebu washajishe maafisa wako kuhakikisha kwamba kila siku basi na wao wanakusaidia kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba basi tumeelewa. Meseji mbili za mwisho anasema, swala langu mimi, mtoto unamwambiaje aende shule ikawa hataki, na unavyomwambia Kila kitu anakataa, anataka vita na wewe mzazi wake. Je, mtoto huyo afanywe nini na shule hataki? By Kombo Hatibu Kombo akipatikana kule maeneo ya Kijichame. Anasema kwamba meseji zinazidi miminika. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nisome kama mzee wa kuvumbua vumbua, Baba Akhlam kutoka kule maeneo ya Mikunguni, ofisi za Kijichame. Anasema kuna baadhi ya watoto hawasomi kutokana na dhiki na ugumu wa maisha. Je, serikali ina mpango gani kwa swala hilo? Asante sana, naona message ndio zinazidi kumiminika. Naona mwenzangu ananiambia muda unatuacha mkono. Tunaanza huku kwa maafisa, baadaye mkuu wa wilaya atakuja malizia.
Okay, sawa.
Tunaanza kwa afisa Bizume, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, mimi nitaanza na suala hili la dogo Matilai. Yeye alisema kama je, mtoto kama ameshashinda mpaka kupelekwa polisi na hataki, tunamfanyaje? Bado narudi kusema jamani, wazazi tuchukueni wajibu wetu, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mtoto anaanza kwenda foundation, na foundation ya mtoto ni ndani ya wazazi. Mtoto anaanza pale anapokuwa mdogo, unaanza kumuelimisha, lakini tunachokifanya wazazi tunawaachia huru watoto. Unamwambia nenda shule, haupitipo shule kusema angalau nenda kumtizama huyu mwanangu wafika au hafiki, au madrasa anafika au hafiki. Anatoka na madaftari na uniform enda shule, kumbe anamalizia vichakani. Mwisho wa siku unafika unaambiwa mtoto ni mtoro, kesha kuwa sugu. Sasa hivyo tunafanyaje? Inabidi sasa tuanze mwanzo kufuatilia watoto wetu na tuanze na kuwapa msingi mzuri wa kuwafuatilia unapompeleka, lakini na kumwendeleza angalau anaporudi lifunue lile daftari uangalie, je, kafika? Japo ujue kusoma ile tarehe tu, mfano leo tarehe 16, liangalie daftari leo kafika leo. Leo basi mabuku tuseme asoma masomo 6, japo moja atakuwa hakuandika katika kuyakagua, japo moja utapata uhakika kama kafika au hakufika. Tuendane na mfumo huo ili kuhakikisha kama tunaenda nao sambamba watoto, tunawaelekeza, tunawahamasisha, lakini mwisho watoto ni watu ambao kama washavyoitwa watoto wataendeleza utoto wao. Bila ya kuwa nao sambamba, tutawaacha nyuma na mwisho tutasema wametushinda.
Naona muda nao si rafiki sana. Pengine Sale, nadhani una la kuongezea hapa. Karibu sana kwa dakika moja, nadhani muda nao si rafiki zaidi.
Haya, sawa, asante ndugu mtangazaji. Nafikiri kuna msikilizaji wetu mmoja ametutaka maafisa, kwa maana kwamba watu wa ustawi kwa kushirikiana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tuzidishe spidi ya kuweza kuelimisha jamii, kwa maana kwamba kitendo cha kuwepo hapa tu basi peke yake ni miongoni mwa sehemu ya kuelimisha jamii, lakini vile vile tunachukua ushauri wake. Sio kwamba hatuendi katika shehia au katika jamii, lakini tutajitahidi sana kuona kwamba hii spidi tunaizidisha, tutaweza kuifikia jamii kadri inavyowezekana. Kwa tunafahamu kwamba kuna jamii ya Micheweni ambayo nyingine iko ndani, iko dipu kabisa, kwa mfano labda maeneo ya Tondooni kule Mkia wa Ng'ombe. Kwa tutajitahidi sana kuweza kuifikisha hii elimu soon, yani kwa maana kwamba Mungu atakapotujalia basi tutaona kwamba tukipata fursa basi tunakwenda katika maeneo mbalimbali kama huwa ambavyo tunaendelea kufanya, lakini kwa upana zaidi tuone kwamba hili swala linakuwa ni endelevu na linakuwa linafanyika mara kwa mara. Asante.
Na pengine sasa tukirudi kwa DC, wakati unajibu haya maswali tukumbuke na simu iliweza kupigwa na swali likaulizwa, na kuna lingine ambalo pengine watoto kutelekezwa kwa mipango ya wilaya zaidi ni lipi? Kwa dakika chache sana, naona muda nao si rafiki, tulitamani tuendelee na kama dakika 20 mbele.
Asante sana. Kwanza niseme tu kwa upande wa utelekezaji tu, anapokuja mzee kuleta lalamiko lake, tunachokifanya kama wilaya kwanza ni kumwita, na kama yuko nje ya nchi tunampigia simu. Tayari binafsi nimewapigia simu hata watu waliopo Kenya kuwataka wafike ndani ya wilaya yetu mara moja. Lakini pale ambapo mwanaume yule anashindwa kufika wilayani, basi kupitia kamati ya ulinzi na usalama ambao ndo washauri wangu wakuu, basi tuna mikakati yetu ambayo tunaifanya, ikiwemo Kuwachukulia hatua sasa wa familia ya yule mwanamme ambaye kaitelekeza familia yake. Lakini chengine, kuna ndugu yangu hapa Matilawi wa Micheweni alizungumzia kuhusiana na watoto ambao wameshinda. Mimi niwaambie tu, mlango wa ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi, njooni, tujeni, tushauriane. Kiukweli hakuna mtoto ambaye anashinda, zaidi ni kuwapatia elimu. Na niwaambie tu, wilaya kwa kushirikiana na maafisa wangu wa ustawi tunaendelea kutoa elimu siku hadi siku kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaishi katika maisha bora. Lakini pia niwaombe sana wazee wenzangu, tuwache tabia za kuwanyanyasa watoto kijinsia, kuwatelekeza, kuwapa vipigo, kuwatumikisha katika kazi ngumu, mimba za utotoni hizi, yote hayo tujitahidi kwamba tunayaondoa ili watoto wetu waweze kutimiza ndoto zao.
Huyo ni mkuu wa wilaya Micheweni Bi Mgeni Hatibu Yahya ambaye ameweza kutamatisha. Nadhani muda nao si rafiki sana, dakika nadhani saa 12 kamili. Tutamatishe hivyo. Manager, nadhani una nyongeza lolote?
Naona DC alitaka aliondoa mkono, tumpe yeye tuweze kuungana na wenzetu. Naona anatuambia muda umefika.
Naam, karibu.
Asante sana. Kwa kweli mie niwaambie tu wananchi wangu wa wilaya Micheweni, niwaambie tu watoto wangu wote wa wilaya Micheweni, niwaambie kwamba wote nawapenda na wote nawapenda katika suala zima la kimaendeleo. Kama wilaya tunapenda tuendelee kushikilia nafasi yetu ya mwanzo, na nafasi hii tutaipata pale ambapo wazee, walimu na sisi serikali tukishirikiana kwa pamoja. Lakini vile vile naomba sana watoto wangu wajitahidi ile hatua ya ujasiri ambao watoto wenzao wa Afrika Kusini walioifanya ya kutetea haki zao, basi na wao waweze kuithamini na waweze kuilinda na waweze kuipigania vile vile katika masuala yote ambayo serikali yetu vile vile yameelekeza.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Dakika ni ya kwanza tangu ilipotimu saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Tukukumbushe tu kwa mengi ambayo tuliokuwa nayo. Kwa uchache tulikuwa na kipindi maalum ambapo leo tumezungumzia siku ya mtoto wa Afrika, na tulikuwa na wageni katika kipindi chetu. Tulikuwa na mkuu wa wilaya Micheweni, Mgeni Hatibu Yahaya, lakini pia tulikuwa naye Bizume Hajizume, huyu ni afisa jinsia na watoto, lakini tulikuwa naye Saleh Mohamed Saleh, yeye ni afisa hifadhi ya watoto. Lakini pia tulijiunga na mwenzetu Fatia Musa Saidi ambaye yeye ni mratibu wa TAMWA ofisi za Pemba kwa muda wote. Na lakini zaidi tulikuwa live na Micheweni Online TV kupitia hiyo, na tumeweza kusikika mengi na nadhani umevuna mengi sana, lakini tukutakia usikilizaji wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea, na tukwambie jioni njema, na tunajiunga na wenzetu DW kuweza kujua habari za ulimwengu jioni ya leo.